Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa huo Kanali Ahmed Abbas Ahmed, pamoja na mambo mengine, amewataka wananchi kujitokeza kushiriki katika shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na uchangiaji wa damu safi na salama.
Mkoa wetu umepata fursa ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya wiki ya viziwi kitaifa. Kutoa wito kwa wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani na halmashauri zote za mkoa wa Mtwara kujitokeza kwa wingi na kushiriki kikamilifu zoezi la usafi kuanzia kanisa la Biblia hadi maeneo ya stendi ya zamani siku ya Jumatatu tarehe 26 kuanzia saa 2 asubuhi ambayo ndio siku ya uzinduzi. Lakini pia niwaombe wananchi kushiriki katika shughuli za upimaji masikio na usikivu, lakini pia chanjo ya uviko 19, surua, shinikizo la damu pamoja na kuchangia damu katika viwanja vya Nang'wanda.
Awali, afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mtwara Teresia Ngonyani akaeleza lengo la maadhimisho hayo.
Tunapoelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya viziwi katika mkoa wetu wa Mtwara ambapo kwa mwaka huu yanafanyika kitaifa, viziwi tumeweza kupata maadhimisho na fursa ambazo wataweza kupata wenzetu, hasa kwanza ni kutambulika kwa hili kundi kama la watu wenye ulemavu, wakapate kutambulika stahiki zao na mahitaji yao hasa halisi katika maeneo yetu mengi, kwa sababu tunajua kwa wenzetu changamoto kubwa iliyokuwepo ni namna ya kuwasiliana. Ukimwangalia kiziwi kwa mtazamo wa nje unaweza ukamwona ni mtu wa kawaida, lakini namna yake ya kuwasiliana ndio inapokuja kuwa changamoto. Kwa hiyo tunatambua kwa kuleta maadhimisho haya wenzetu walioweza kuyaleta ngazi ya taifa, tutaweza kutambua haki zao na vile vile kujua umuhimu wa lugha ya alama ambayo ndo hasa wao ni chombo chao kikubwa cha kuweza kuwasiliana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na vile vile wataweza kupata kufahamu fursa mbalimbali ambazo zipo, kwa sababu wao kama chama ni chama, wana chama chao kinaitwa CHAVITA, chama cha viziwi Tanzania. Na viziwi wengine ambao hawako kwenye chama itakuwa ni fursa pia kutambua umuhimu wa chama, kuweza kujiunga na kuweza kupata stahiki zao na haki zao kama viziwi, ili waweze kuwa katika jamii inayotambulika na jamii iliyo bora na sahihi zaidi.